Serikali kupitia TAMISEMI imefanya kazi ya kutambua na kukusanya takwimu za masoko 1415 katika halmashauri 184 ilipofika Disemba mwaka 2024. Mpaka sasa serikali imesajili vikundi 4073 vya huduma ndogo za fedha kufikia jumla ya vikundi 56,645 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu nchini. Pia imeanzisha mfumo mpya wa utoaji wa mikopo kwa mwaka wa fedha 2024/25. Hadi Disemba mwaka 2024, vikundi 2726 vimepata mikopo ya shilingi bilioni 27.67 kutoka halmashauri 64, huku shilingi bilioni 27.76 zikitokana na mapato ya halmashauri na milioni 93.1 kutoka marejesho ya mikopo. Serikali inaendelea kuboresha sekta ya elimu kwa kujenga shule mpya 234 za kata, shule 103 za sekondari za amali na shule 7 za bweni za wavulana pamoja na nyumba za walimu 229. Zaidi ya shilingi bilioni 9.35 zimetumika kununua vifaa vya tehama kwa shule 231 za sekondari zikiwemo kompyuta, projectors na vifaa vingine vya kidigitali.